Ulikuwa unaweka mambo sawa.
Kuwaleta huku.
Eh,
Unajua inaomba utaratibu, sio kwamba unasimama tu unafanya vitu kama sio.
ndio.
Unajua hawa wanawake hao pia unaweza ukamleta huku, mwisho wa siku anakuja kukuingiza kwenye hasara, sawa.
Na matatizo
Wakati kama
Bahati nzuri wanao wamekuja braza,
depression.
eh,
sara gani?
Watoto wako wangekuja Ulaya
kuna
Wanao watoto wako
wangefurahi.
rafiki yangu mimi, nisikilize,
ndo unaangalia.
MC na Jamali mnaongea hivyo kama nyie hajawahi kuwakuta nyie.
Rafiki yangu mimi alimleta mwanamke hapa, alimfungisha mpaka leo hii yupo barabarani.
Mwanamke kampenda, mwanamke kampenda ndani ya nyumba.
Umesikia mwanangu? Kwa hiyo wanawake yaani usiwaamini wanawake 100%.
Yaani katika kufanya jambo ukifikiria negative, hamna aliyeko mkamilifu braza.
Usifikirie negative.
Ya, yani mimi kitu ambacho nakataaga speaker ni kutaka kufanya jambo afu nafikiria kwamba fulani amefanyiziwa hichi. Kila mtu ana dunia yake bro. Shida tunazozipitia hapa zote tunazidiana. Spika na ya kwake, mi na ya kwangu, ndugu hapa na ya kwake, nao na ya kwako.
Oya, mwanangu we,
Ah, ndio maana hazifanani.
haujawahi kumuona mwanamke anakuambia kwamba umembaka na wakati ni mwanamke wako wa ndani kabisa amekwambia kwamba umembaka?
Swala la kawaida mno, swala la kawaida mno brother. Unaweza kuliko malaika wa Afrika bora shetani wa hapa hapa, na kuliko shetani wa hapa hapa bora malaika wa Afrika.
Bora Maafrika wa Afrika.
Lakini bora shetani wa hapa ni kweli kabisa, lakini Afrika acha bwana, acha acha
Kukabia macho ni nuksi sana kaka.
acha Afrika hapana.
Na shetani wa hapa hapa, mbona wengine wanaonekana jela brother?
Ehe, sasa sisi tunakuuliza blaza, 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 bunge na sisi tunakuuliza toka umekaa Canada miaka 10 hujawahi kumchiti mwanamke wako? Kuwa mkweli hapa na sisi. Mungu anakuona.
Ah,
Ah, hapa
Sasa hapa mbona
miaka 10 ni
yani
tunaekana
mingi jamani.
ni kawaida ya mwanaume, yani
kitendawili bro? Siri zetu hizo
Ah, kawaida mwanaume.
kawaida ya mwanaume.
bwana. Bunge usijitetee, usijitetee.
Ah, kwa kama kawaida mwanaume, okay. Kwa mwanamke kufanya sio tatizo, mwanaume sawa.
Yani huyu jamaa
Usijitetee bunge. Jamali huyu katumwa
Kwa mwanaume kufanya
yani wewe bora
huyu.
sawa, kwa mwanaume kufanya sawa, mwanamke sio sawa.
nikae kimya bwana,
Jamali unatafuta demu hapa ama?
Hapana bwana, mimi na mke wangu bwana. Mimi nakwambia kaka, nabii mkubwa yuko ndani bwana hapa.
Sasa unavyoongea hivyo atakaonekane kwamba wewe ndio mwema sana.
Yani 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 brother, miaka 10 umemwacha mtu mwanamke, ukimwacha sana miaka 5, ikiwa sita hapo
Hapana, huyu kumbe
Wa sasa hivi sio, wa sasa hivi miaka 5 watoboi.
mami, mami, si umemsikia huyu kwamba naye alikuwa anapiga.
yani hata miezi 6 toboi.
Baba, si mmemsikia jamaa naye kumbe naye alikuwa anapiga. Kwa hiyo mwanamke kafanya yeye kaumia.
Nisikilize sawa, mimi ni mwanaume bwana, yule pale ni mwanamke sawa.
Ah, sasa hatuwezi kuishi maisha hayo, hatuwezi kuishi maisha hayo.
Mimi mwanaume nina haki ya kumchukua mwanamke yoyote anayejisikia, ila yeye so, awezi akamchukua mwanaume yoyote anayejisikia yeye, maana yupo chini yangu, nimemuoa, nimemwekea mahali, kila kitu nimemaliza, sawa.
Ah, dunia iko hivyo no. Huo sasa, huo uprimitive, huo tunaita uprimitive.
Tumsikize kwanza. Bunge, wewe unachojaribu kusema ni kwamba
Mimi mwenyewe nimemwambia hivi sawa, yule pale alikuwa ni mke wangu, yani alikuwa ni mke wangu kabisa, nimemwekea kila kitu, familia yao pia ilimpatia yule mwanamke sawa, nimemwekea mahali, yani kila kitu,
ndio. Sasa shida iko wapi? Kwa nini afanye hivyo?
nimemwacha nyumbani kwetu,
Ndio.
sijamwacha kwao, nimemwacha kwetu sisi.
Nakuelewa bro unachosema, nakuelewa vizuri sana.
Yani huyu jamaa na mambo yake
Katoka kwenu kwanza, katoroka, katoka kwenu,
ya safi sana.
katoroka ulipomwacha, kaenda kakisafirisha, kakipeleka ng'ambo.
Speaker, speaker, wazungu wanasema what goes around comes back around.
Ya hiyo ni kweli blaza, tena katoroka kweli.
Yani muuni lazima awe na muuni mwenzie. Huyu jamaa yeye mwenyewe sisi nakwambia
Ah, wewe cheki huyu jamaa eti muuni.
Jamali wewe shukuru Mungu mkeo, Jamali wewe shukuru Mungu kama upo na mkeo hamna misukosuko. Hakuna kipindi ambacho ndoa zinapitia changamoto kama sasa hivi.
ya, eh. Sasa nisikilize Eli, swali dogo tumemuuliza swali
Hata muwe pamoja
Yaani sasa hivi kila mwanaume analia.
dogo, nisikilize.
Yaani ukimuuliza asilimia kubwa ya wanaume sasa hivi ukimuuliza, je, ungependa
Na sisi tumeuliza swali dogo,
Mwanangu, mimi nitakwambia ukweli sawa.
na sisi tumeuliza swali dogo, miaka hiyo 10 ulivyoishi Canada hujambandua mtu?
Leo hivi sawa, mwanangu, mimi nakwambia ukweli, asilimia mia wanawake wa sasa
Bunge huyu Jamali yupo na mkewe pale, anavyouliza maswali sikute mkewe iko pembeni, kwa hiyo lazima act kama father house mzuri, mwanaume mtanashati.
Ah, hapana, mimi siko na mkewe, mama kashalala.
Kwa hiyo sio mwenzetu, hajui struggle zetu huyu.
No, mama ongee mama hata Kiswahili nisikilize, mama hata
yeah.
Huyu hajui mapito yetu nani bunge, tumwache Jamali, hajui mapito yetu.
Kiswahili aongee, mama hata Kiswahili
Hawezi akaelewa. Huyo anajifunika macho nani,
Eh, hawezi
Eh, hajui mapito huyo
shuka
kuelewa, hawezi
jamaa,
jioni huyo.
kuelewa bunge,
hawezi akaelewa.
nisikilize, mbunge, Mama hata Kiswahili
hawezi kuelewa bunge.
Hayawezekana.
aongee.
Ah, yupo na mtu wake hapo, ndio maana
Mimi siko na mtu wangu UK, nisikilize babu.
Age anakwambia huko na mkeo kitandani.
Hapana, mimi mama hata Kiswahili aongee. Mama anaongea Kidachi, Kiswahili hata ajui.
Nisikilize mimi.
Ah, jamaa aliacha hizo bwana.
Mama anaongea Kidachi. Kwa hiyo Kiswahili hajui.
Si brother ashaye kuzungumza tena juu ya mke wake.
Ni mzungu.
Mama mtu mweupe anaongea Kidachi. Ila mimi nachosema mimi
Anaongea Kidachi, yeah.
Mwambie atusalimie.
huyu bwana mkubwa. Ah, sasa yeye kalala, mimi niko zangu huko naangalia mpira bwana.
Ah, okay.
Mimi niko sebuleni naangalia mpira.
Mpira wa Kongo.
Unaangalia mpira kweli?
Eh, naangalia Cape Verde na Saudi Arabia.
Sasa usije ukajiachia jamaa, wazungu wajanja. Sembuse kaza zake
Kwa nini?
Eh, wanatumia AI kwa kutranslate.
translator kule anasikiliza.
Ah, kalala fofofo anakoroma huko.
Shauri yako.
Mimi nachosema mimi tu ndugu yangu huyu.
Wazungu kwa kutranslate wanapatilianaga hao.
Ujue eli hii mada eli hii mada nzito ujue tunasimama upande mmoja lakini mada nzito eli.
Wabaya hao.
Oya, watu wanalia bro.
Ila ukilianzisha jambo brother, umefungua nafasi.
Jamal, mwanamke wanasema ana uwezo wa kukata miaka 2 bila mwanaume.
Sawa.
Yeah, hata mitatu, hata mitano.
Lakini Jamal, kama mwanamke unampa kila mwezi unamhudumia, unamjali, kwa nini aende nje?
Eh. Sasa na wewe kwa nini ukabandue nje?
Si hapo sasa.
Na mimi najiuliza, afu yeye mwanamke wako asibanduliwe? Ndio hicho nachojiuliza mimi.
Kwa hiyo nachosema ni kwamba tunalipiziwa yale tunayoyafanya sisi, Mungu anafanya wake zetu wafanyie.
Of course Mungu anatulipa, Mungu anatulipa, Mungu anatulipizia.
Eh, ndo maana yake.
Huyu jamaa sio fair bwana huyu.
Dunia nduara.
Jamal, wewe niambie, niambie Jamal, wewe niambie mwanamke gani ushakuona kaolewa na wanaume watatu kwa pamoja? Alafu nikuoneshe mwanaume ambaye ana wanawake wanne kwa pamoja.
Mhm.
Mbona kimya?
Bwana mtega hapa baba, umenitega. Lakini sasa kuna kitu kimoja, mimi swali langu moja.
Nioneshe, nipe mfano kwamba fulani mume wake wa kwanza huyu hapa, mume wake wa pili huyu hapa, mume wake wa tatu huyu hapa.
Eli, Eli nisikilize. Eli mimi na kitu kimoja, kama nitambandua mwanamke nje, nikisikia mwanamke wangu kabanduliwa, mimi sitaumia. Sitaumia. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimefanya kitendo nje.
Ah, huyu jamaa.
Kwa sababu na mimi si nimebandua.
Yaani huyu jamaa anachokiongea huyo.
Ah, mimi si nimebandua. Kwa sababu
Na Jamali inaonekana unaonekana uko vizuri kabisa, una akili timamu.
of course 100%.
Ah, yule ana akili timamu huyu. Ah, unasema hutaumia.
Kwa sababu gani? Wewe kama nitaumia kama yule nisikilize.
Anatupoza huyo, anatufariji.
Eli, mimi nitaumia kama mimi yule mwanamke wangu.
Waone wanakusikiliza hivi mwanangu.
Nisikilize Eli, mimi nitaumia kama mwanamke wangu sijamchiti afu yeye amenichiti, hiyo nitaumia sana. Nitaumia sana.
Kwa hiyo kila mwanaume anayesalitiwa amesaliti.
Of course, aika anasema sisi what yani hiyo ndio inavyokuwa ni. Ukiwa muuni mwanamke wako atakuwa muuni tu yani. Ataenda na uuni. Yani hiyo inajulikana 100%. Na mwanamke wako kama akikuchiti lazima utaumia kama kule hujachiti.
Asema sasa, unajua tunapoelekea huko sasa hivi, mi nadhani furaha ya mwanaume ni kuwa peke yake tu, ajenge maisha yake basi. Kama atataka anakula nje, anarudi ndani, ana zake peke yake.
Awe single.
Kwani brother, ulifikiri furaha kila mwanadamu ni kuwa peke yake? Ili unajua ukiwa peke yako hauna makosa.
Nadhani kwa sasa hivi tunapendelea sana kuwa na amani, tunapendelea amani zaidi.
Yeah, inakuwa ya kutafuta.
Honestly, sasa hivi ni amani zaidi.
Kwanza kwa sasa mimi nimetulia zangu, ipo vizuri.
Bunge la Tanganyika, bunge la Tanganyika, unajua kuna kitu kimoja, unajua liko vipi?
Yaani hapa sina stress wala nini. Natoka zangu kazi, natulia zangu.
Bunge la Tanganyika.
Sawa, kwa sasa hivi mitandao imeshakuwa vizuri. Unaingia kwenye Google, unahitaji mwanamke, mnakuja kumalizana naye kwa mkataba, anaondoka fresh.
Ndio bunge bunge kwa yule pale hakuna kumleta tena sasa hivi.
Naam bro. Mna yani kwanza hata kuongea naye siongee naye mwanangu.
Mwache asote, mwache asote.
Mimi nauliza watoto wako wako wapi?
Eh,
Watoto iko nao,
ya watoto iko nao.
Peleka huduma kaka, unatesa watoto,
Ah, huduma ya nini bwana? Mimi nilimwambia kwamba ukichoka peleka peleka
usipeleke.
unatesa watoto wako, unatesa watoto wako wadogo sana,
watoto nyumbani, maana familia ipo huko.
Hapana, watoto kama amewachoka watoto awapeleke kwa bibi yao,
Ah, sio kuwatesa, namnyoosha mao. Kwa hiyo mimi nimhudumie mwanaume mwenzangu, seti mwanangu.
watoto wako.
si ndio hapo? Alafu sasa bongo alivyo washikaji bongo na, unajua washikaji wa bongo sasa hivi wamejifunza kuwa na adabu. Anajua kabisa huyu dem niliye naye na mumewe. Unaweza ukapiga simu, jamaa lina hema tu pembeni pale, lipo lina hema pale, kimya. Kashaambiwa bwana, mshikaji huyu ndio ananiweka mjini hapa. Wamejifunza kuwa na adabu. Demu mke wako atakwambia kabisa I love you baby, mwa, mwa, mwa. Mshikaji lina hema tu pembeni, unaelewa? Kwa hiyo usitume bunge, usipeleke misaada kule. Watoto kama ameshindwa awapeleke kwa mama yako,
Yaani mwanangu siku hizi, yaani tena mwenyewe anakwambia bana, kama nakula ni jamaa fulani yuko Ulaya, yaani kama nakula kama nafanyaje, yaani ni huyu jamaa.
hiyo ndio dawa. Hivi unajua tunawatumia hela sasa hivi wanagawana na mabasha zao huko.
Sasa unafikiri Yaani hela ambayo naituma mimi anajenga nyumbani kwao vizuri tu bila shida yoyote. Alafu wewe mwenyewe
Alafu wanaambizana huko. Lile lijinga limetuma, lile lijinga la Canada limetuma hela.
Ile lijinga ni kweli kabisa.
Wewe huku wewe huku mgongo unapinda tu. Lijinga la Canada limetuma hela, twende tukanywe bia.
Bosi mbona anacheka? Bosi mbona anacheka bosi?
Anaelewa hizi swaga.
Bosi yashakukuta ni bosi.
Anaelewa.
Yalishamkuta bosi na yeye.
Anaelewa hivi vitu.
Yalishamtokea.
Anaelewa hivi vitu. Honestly, watoto ambao huwezi ukawaona, huwezi ukaongea nao, huwezi ukawa na intimate nao watoto wako, usitume hela.
Yalishamtokea.
Kwa sababu hakuna haja, hakuna taji yoyote ya wewe kutunza mtoto ambaye huwezi ukawa na access naye.
Mwanangu, yaani watoto wenyewe kama atachoka kuwalea atawapeleka nyumbani fresh.
Nawaambieni ukweli. Akichoka kwa leo apeleke nyumbani wakae pale. Hakuna mtu mimi siwezi nikaacha watoto wangu.
Yaani hapo wote kama
Siwezi nikaacha watoto wangu. Lakini ukiwachukua watoto wangu, utaki niwahudumie, kaa nao.
Eli bosi ana kitu cha kutueleza bana, yeye alishamkuta.
Bosi lazima atakuwa yamemkuta. Tena bosi atakuwa na makubwa huyu bosi. Bosi.
Naam. Naona za saizi braza wangu, za saizi yote.
Uko poa bro?
Hamna, mimi nimepitia mambo mengi, lakini sipendagi kuyaweka public mambo ya
Hamna shida.
Tuachie kaka,
maumivu ya negative. No,
Kwa
unatupa mtazamo.
mi kwa sababu mi mzee wa
ulishawahi kulia bosi?
Yeah, kidogo, lakini nilikuwa very bright. Nilishtukia mapema kwa sababu nisingeshtukia mapema ningetesoka moyoni sana.
Pole ndugu yangu.
Usinione hivi, usinione naangalia huku, naangalia kombe la dunia. Si unajua tena kuna kombe la dunia, nataka niwe na
Pole ndugu yangu, pole. Ndo ukubwa huo.
Timu gani inacheza sasa hivi?
bado masaa 3 na nani.
Uingereza anacheza na Saudi Arabia anacheza na Cape Verde.
Ya Saudi Arabia hiyo na nani yani wote wote naangalia wote mechi mbili sana, mimi mwenyewe na mambo.
Uingereza Uingereza anacheza na nani?
Uingereza anacheza na hawa nani? Ah, sorry. Au ni Croatia. Yeah. Let's see toch.
Ah. Me na bet kwa Mwingereza.
Ngoja.
Hamna wachezi Uingereza, Uingereza wachezi. Saudi Arabia hapo umepatia ipo na wenzake hapo na nani wako na wenzake.
Mechi kesho.
Na mimi nimeweka mechi kubwa kubwa.
Mechi kesho.
Mimi nimeziweka, kuna mechi mbili zinacheza sasa hivi saa 9 na kuna mechi mbili zinacheza saa 12 asubuhi. Kwa huku kwenu zinakuwa zinacheza na
Uruguay na Spain. Sorry, Eli. Uruguay na Spain.
Sasa Uruguay kwa Spain, mimi nimemweka Spain anashinda. Sasa Spain anaweza kashinda na anaongoza moja, ila simwamini sana.
Spain anaongoza. Anaongoza moja.
Alafu na huku kuna Saudi Arabia na huyu mwenzake kwa hamna hao wale wako 0-0
Mpe Cape Verde huko.
Nimkaribishe na Mahmudi hapa.
hawalete una nani kawaida.
Mahmudi,
Sasa point ambayo mlikuwa mnaongea
Yes. Ndiye kiongozi.
tusalimie, unaendeleaje?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu. Mungu anasaidia.
Mahmud yamekukuta na wewe
Haya, bosi tuendelee.
Kwa pointi mlizokuwa mnaongea ukweli, lakini wewe kuna pointi Eli wewe kuna kapointi unaongea, sio kwamba nakucrash, hapana. Kwa mfano ile ya kukataa kutuma hela kwa damu yako, kwa sababu
watoto.
Ndio.
utaona, kwa sababu yule mshikaji kwamba anakula hela yako, kwa sababu nakumbuka wewe una mtoto na yule mwanamke, alafu kituma itakuwa ina nani, ina kwamba inakuuma kwa sababu mshikaji atakuwa anakula hela. Hiyo ni kweli, hiyo ni fact.
Kwani wewe bosi haikuumi?
Mimi mimi ni mjanja kidogo, ngoja nikwambie ujanja wangu, sawa. Inategemeana mtoto wako ana umri gani, sawa.
Ndio.
Akiwa umri wa kuto kujitambua huku miaka 3 au 3, tuseme 3 kushuka chini, yaani akutambui nani baba. Unajua kuna ile kumtambua nani baba, hiyo hapo ndo inakuwa inaumaga, sawa. Lakini mtoto akishafikisha 9, of course anakutambua kidogo, 10, 11, 12, 15, huyo mtoto bado anakutambua. Sasa cha kufanya hao sasa ngoja niziweke nitenganishe hizo mbili. Hao wanaokutambua Kama wewe unaona mshikaji anaweza akatumia hela yako, jitahidi sana ile hela iende direct moja kwa moja kwa mtoto wako. Wewe tumia njia yoyote, tumia njia yoyote unayojua huku duniani, iende imfikie mtoto wako direct, ajue kwamba mimi Eli ni baba yake, nimpe, imetoka hela kwa baba yangu Eli,
Kivipi?
Yaani unamgombanisha baba,
sio huyu baba yako. Yani no, mtoto sikiliza,
hapo umeshagombanisha watu wawili hapo.
Kwa mfano mimi nilichokuwaga nafanya,
sikiliza, ngoja nikwambia, mtoto akijua wewe ni baba yake, anajua kabisa huyu ni baba wa kambo, sio wa kwangu. Fanya juu chini, utambue hilo ni yani, yeye akutambue wewe ni baba yake, hata kama uishi naye. Unajua sisi huku duniani tunaishi, lakini kuna wale hivi. Hivi nikuulize swali gumu ambalo lipo huku kwa nani? Kwa nini Suleiman alikuwa na wake 300 na wahawara 700 na bado akawa anaheshimika vile vile?
kwa nini?
Unafikiri kwa nini? Kwa nini nikuulize swali gumu? Unajua alikuwa na watoto wangapi?
Labda wengi ndio
Hilo swali sio gumu.
Hakuna mtu ataye nijibu hilo swali kwa sababu
Na mimi
hatujui.
haijaandikwa.
nakujibu hilo swali.
Ehe, kwa sababu haijaandikwa kwamba Suleiman alikuwa na watoto wangapi.
Yeah.
Ehe.
Imeandikwa tu alikuwa na wake 300 na hawara 700.
Ah, ila Sulemani naye alitisha.
Sasa wewe tuachane na hayo, hayo ni mambo ya kwenye Biblia. Twende fact ya wewe life. Wewe una watoto unaowaona, si ndio?
Ndio.
Sasa point niliyoikutia, kwa sababu mimi nimerukia katikati, nilikuwa naangalia huku mpira, nimesema ngoja nipandishe niingie TikTok, nikakuona kakangu Eli unaongea hapa, nikakuta unaongelea kwamba mimi siwezi kutuma hela ndo kwa sababu nikituma hela pale kwamba lile lijamaa litakuwa linakula ile hela yangu niliyoituma ambayo nimetuma kwa yule mwanamke wangu na ambaye labda nimezaa naye, si ndio? Au nimekosea hapo?
Ah, kama kuna uhakika mtoto wangu anapata hizo faida,
Ndio, hujakosea, hujakosea.
Eh,
Ndio.
sina shida na kutuma hela. Kwa mfano bosi, mimi mwanamke niliyezaa naye, baby mama wangu,
na Naam.
watoto wangu ilikuwa nikiongea nao kwenye simu wataniambia, "Dad, we want chips and chicken." Namtuma mdogo wangu, shingapi?
Yes, of course.
Piga mahesabu, kutana na watoto watatu, piga mahesabu, anapiga mahesabu, chips chicken, kila mtu chips na kuku nusu nusu, wote nini na nini, soda bla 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 bla, sausage, vitu, tuma 30,000 tatuma pamoja na bajaji boda boda kwenda kuchukua na kuleta. Wanaenda wanaletewa, wakishaletewa nawaambia kabisa nipigie simu wakiwa wanakula, unaelewa?
Sawa.
Hapo hujakosea Eli. Wewe upo mstari umenyoka hapo, anakutambua.
Ehe, ada ya shule
Sasa sikiza, mtoto kama huyo anakutambua wewe ndo umetuma. Ni tofauti na ile, ni tofauti na ile sasa, ni tofauti na ile
na wakiwa wanakula nawaambia kabisa watoto wangu, mimi baba yenu ndio nimenunua.
Hiyo wewe kidogo upo kwenye mstari ulionyooka. Kuna ile ambayo mwanaume anatuma hela kwa mwanamke.
Wanawake hawapendi hiyo,
Ehe. Sasa ndio hivyo, hakuna mwanamke anayekubali, si umezaa naye
hawapendi.
Si umezaa naye mwanamke, mtoto kabisa wa kwanza, wa pili, anataka ile hela ije kwake kwanza.
Ndio
Hiyo licha mbali ya nani, licha ya kwamba hauishi naye, hata kama unaishi naye, mwanamke anapenda umpe hela kwamba ije kwake, yeye ndo atawale pale nyumbani, kwa sababu mnaishi naye pamoja. Ndio mwanamke anachopenda hicho. Na kama uto uishi naye vile vile, yani imetokea labda hamjaelewana, maana katika mikwaruzo ipo katika maisha, ikitokea kwamba hamjapenda hamjaelewana naye, naye anataka vile vile utume. Sasa ukiwa unatuma indirect way,
sasa ndio tujiulize hapa, apande mwanamke atuambie kwa nini sisi mabebi dadi tukitaka kutuma hela mnataka tuwatumie nyinyi.
hapo ndo inakuwa watakimbia sasa live yako hata
Kwa mfano nataka kulipa ada ya shule, kwa nini nikilipa moja kwa moja shule hamtaki?
Mimi imeshanikuta mimi na mtoto wa kike sasa hivi kuzaliwa 2019 itakuwa miaka mingapi? 6, 7, 19.
2000 na kama sita hivi,
Na mtoto yupo wa kike hivyo na wa kiume mama yake. Oh.
miaka 6 au 7.
Sasa hivi ndo anaanza kunitafuta sasa kidogo, lipa Sitaki sema tu, sitaki kuweka hayo maisha ya kwangu eti tuachane hayo.
Hayo usijali, Si ya kwetu tutayaweka hapa.
Yeah.
Na wakumbusha wanaume, hela anatakiwa ale mtoto wako, sio mama wa mtoto wako. Mama kama alisha move on ahudumiwe na yule bwana mwingine.
Hapo tuna
Alafu kitu kingine changamoto ni hivi, ikiwa unatuma hela kwa mtoto wako na yule mama ameolewa, utajenga vita kati ya mama na yule jamaa aliyemuoa. Sawa.
Mara nyingi kwa mfano, mimi kuna mshikaji wangu mmoja ambaye alizaaga na mwanamke. Alivyozaaga na huyo mwanamke, jamaa alikuwa yeye hana hela. Kwa hiyo demu akaja akaolewa na jamaa ambaye ana pesa, akaa anawahudumia akazaa na yule demu mtoto mmoja, akaa anamhudumia yule mtoto na huyu akawa anasomesha vizuri. Huyu mshikaji siku moja akaniambia, Eli, huyu jamaa sina haja ya kumkasirikia. Nikamwambia tumtafute tukamshukuru. Hiyo siku tulimpigia simu tukajitambulisha, tukaenda tukampelekea zawadi, ingawa alifikiri tumeenda kumloga, lakini tukampelekea zawadi ya suti. Kufika pale tukamwambia jamaa, akajieleza, akamwambia bwana, mimi ndio baba wa fulani, lakini wewe mwanaume mwenzangu, kuna kitu nafanya ambacho nimefurahishwa nacho na kimenigusa. Umemhudumia mwanangu, umempenda kama wa kwako, nashukuru kwa hilo. Nimeleta zawadi ya suti. Tukampa jamaa suti. Akatuuliza mmejuaje saizi yangu? Tukamwambia tulikuwa na Facebook, tukaisia tu, kama ikutoshi tutatuambia, tukaenda tukalete nyingine. So tukamweka katika mazingira kwamba asiwe na wasiwasi.
Yes, chief.
Baada ya
5 o'clock.
pale yule jamaa
5 o'clock start.
akadevelop urafiki na yule mshikaji wangu ambaye ni baba wa mtoto wa mke wake. Huwezi amini, mshikaji sasa hivi ndio anayempigiaga jamaa, oya kule ada wanasumbua kidogo, vipi uko fresh, ni kavu utanilipa? Unaelewa eh? Kwa hiyo utakuta jamaa mshikaji ndio anakava, alafu huyu anamtumia mshikaji. That kind of thing it is acceptable. Mtu kama huyo mi sina shida, unaelewa eh? Mnaelewana. Sasa bosi, kuna hawa wanawake ambao umezaa naye afu anakuja kudeti na mwanaume ambaye ni kitufe. Sasa yule kitufe anaanza kuweka masharti, oya, usipokee simu ya mwana hapa, usipokee simu ya mwana, sitaki mwana aje asisogee karibu hapa, na kati wewe na mtoto unajua na demu, unaelewa? Anaanza kukuwekea wewe masharti, asikanyage hapa, mshamalizana, unazielewa zile?
Hapo ndo baya babu mzee.
Yaani alafu sasa itokee bosi, wewe una maisha mazuri bosi,
Hapo mbaya
Sana.
itokee wewe una maisha mazuri kuliko yule mshikaji.
Haki ya Mungu tena.
Aisee, jamaa atakuwa insecure sana.
Ah, no. Inaumaga sana.
Umeelewa hiyo kitu?
Alafu hawa anatumia rafu da mbaya, yaani hajali familia yako.
Ehe, alafu umkuta jamaa ndo anaendesha kivisi ama ST, wanakuwaga na shida wale.
Kuna wengine wapo wastaarabu na wangonaga. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano mmoja. Kuna jirani yangu nafikiri alikuwa hivyo hivyo ana matatizo, lakini yule demu wake walivyoachana wenyewe walitengana kwa sababu ya mshikaji mkorofi, yani akiwa anarudi nyumbani anafanya vurugu. Huyo nani aliyekuwa nani hapo, mimi nakupa mfano halisi. Lakini alivyoachana na yule demu kwa sababu ya ukorofi wake wa ndani, yule demu akaenda kuolewa na mshikaji manispaa, sawa, anafanya kazi ya ukurugenzi kabisa manispaa, yani kumbuka hivyo, yani kaenda manispaa na mshikaji alikuwa ameshazaa na demu mtoto mmoja, sawa. Lakini alivyoenda kule kwa manispaa, manispaa akampenda kwa sababu demu alikuwa ni mkali kweli, ni mkali, yani ukimwangalia kisura, yani mkali, kila kitu fiti, yani wewe mwenyewe ukimwona unamtongoza mara mbili.
Ndio.
Sasa mshikaji demu kaenda kaolewa na manispaa, kazaa tena watoto hawa wawili, alafu na demu yule nyota yake kama ikaanza kung'aa. Ni hizi kawaida, swala sio tajiri sana wala nini, Kaenda kaingia TFA, kajenga nyumba Morogoro, Arusha, afu kaenda kule Mbeya, wakajenga nyumba ile ya kuishi pamoja ile.
Mm.
Haya sasa, huyu sasa mshikaji huyu, aya, anakuwa anataka kuhengi na watoto, ni bado kivuruge vile vile, ila akili ikabadilika.
Mm.
Maana unajua ukiwa ndani, ulivyokuwa ndani na yule mwanamke, sometime huwezi ukajua umuhimu wake mpaka utoke nje. Sasa alivyoona yule nani ametoka na amepata, kwa sababu demu mwenyewe alikuwa Mchaga, unajua Wachaga nao wanapenda kutafuta hela. Sasa yeye alifikiri kwamba ndo amemuwini over, lakini demu ni ana akili, akaenda kaolewa na manispaa, kazaa tena watoto wawili, kajenga na nyumba zile.
Mm.
Mshikaji akawa anamsumbua sumbua nini, lakini sasa mbaya zaidi yule demu yani akaokoka, yani akaokoka. Umeona sasa mambo hayo, unajua kuna watu wengine wanapewa baraka afu demu akaokoka, kakaa na familia yake, akasema huyu hapa kweli nilikuwa naye, lakini mimi sasa hivi nimemwacha kwa sababu ana tabia hii na hii, na kweli mkimwangalia ana tabia hiyo ambayo kila haipendezi jamii, sawa. Yaani ni kwamba tabia yake ambayo ilikuwa kubwa ni anakunywa pombe, na alafu akinywa pombe anaenda na ni washikaji entourage. Unafahamu nikisema entourage, sijui niseme kwa ile entourage, marafiki zake ni wale wenye hela, sio kwamba ni maskini maskini, yani marafiki huyo mshikaji
Huyo dem sasa. Huyo mshikaji. Mm.
anatoka na washikaji wenye hela, yani sio kwamba ete wana nani, ndio anafanya kazi kama uhasibu nini, lakini alikuwa anamdharau demu, umeona eh? Lakini demu kaenda kaolewa kule, wamezaa mtoto mmoja, lakini kwa sababu demu alikuwa amesha apendi hiyo tabia yake, yeye akaamua kwamba naomba tutengane. Walivyotengana, demu akaenda akaolewa na huyo mshikaji mkurugenzi wa manispaa pale Arusha, sitaki kutaja, ni miaka imepita pita kidogo, ndio maana wakaweza kujenga kule nyumba.
Mm.
Sasa fikiria kama familia hiyo, umeona? Haya, mshikaji, haya shida, okay, mmeshatengana, lakini mshikaji bado anampenda demu, anataka yani zile zile swaga alizokuwa nini, anatoka kwa sababu demu anamkatazia.
Mm.
Unajua ukiwa kwenye ndoa ni tofauti na upo ambapo upo kwenye ndoa Eli. Nafikiri wewe umesha ionja ndoa.
Mm.
Ukikaa na mwanamke ndani ni tofauti na ile kama
Nimeionja sirudii tena.
kaka Eli, wewe unanicheka, kaka Eli unachekesha bwana.
Ndio ilikuwaga zamani bwana. Sasa hivi
Bado ipo bwana.
sasa hivi majanga tupu tu.
No, ukipata sahihi na ukajivumilia, ipo ipo.
Mm. Ya, lakini ndio wapo, ndio kuna mtu unampata, kuna mwanamke unampata unasema huyu alikuwa wapi siku zote.
Mi naamini wapo.
Ndio.
Sasa mimi nimefikiri hii situation kama hiyo, mshikaji sasa anataka kurudi kwa demu, ameshaolewa na manispaa na kazaa watoto hao wawili, bado sasa yule mmoja ni wa kwake, au wawili ni wa mshikaji. Fikiria situation kama hiyo, lakini bado alikuwa anamtaka, lakini mshikaji mwenyewe kipanga sawa, akitoka hapo anaingia chukua gari hapo, anaingia kule kwa masela zake, anakunywa pombe, anatomba mademu ovyo ovyo huko anaowapata, amekutana nao wapi.
Ndio. Mm.
Ah, sasa hapo inakuwa sio demu hiyo, alikuwa hapendi hiyo character, kwa sababu ndo maana akaokoka kabisa na akamkuta yule.
Ndio.
Sasa fikiria sasa hapo situation, wewe unafikiri unaweza kuzuia situation mshikaji? Hapana, yani inakuwa ngumu.
Ngumu.
Lakini mimi point kuu ninayotaka kusema ni hivi, kama wewe unataka mtoto akuelewe wewe ni baba yake uliyezaa na huyo mwanamke yoyote, haijalishi umezaa na mwanamke gani, kwa sababu wanawake wote mi naonaga ni sawa tu.
Ngumu.
As long as umeenda, mlivyokuwa mnakutana, mlikuwa mnapendana sawa, na mpaka mkafikia hicho kitendo.
Mm. Mm.
Kuna wengine ndio wanasemaga eti hatukupanga, yaani ambao mimi sikiliza kakaeli, ambao wanasema hawakupanga mimba ikatokea,
Mm. Waongo bwana.
brain haifanyi kazi.
Kama mkupanga si ungetumia tu kinga.
Nyinyi hamtumii kinga, hamjui kwamba future inaweza tokea hapa posti mnacha.
Unategemea nini? Uende kupika ubwabwa afu nani ule mahindi. Eh?
Tusidanganyane kakaeli. Kwa hiyo yani, kama umeshapanga lazima umeshapanga. Kwa hiyo na vitu vyote vingine sometimes havitokei bahati mbaya. Kwa hiyo wewe ukitaka umjue mtoto, point yangu ndio hii, onyesha mapenzi kwa yule mtoto direct, wewe na yeye, hata kusahau, yani hata uingie kaburi kama vile
Bosi, point yako naielewa.
Lakini wanawake wa sasa hivi wanacheza mchezo wa kukomoa.
Ni kama
Akishajua bosi unampenda mtoto wako,
no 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 no.
anaweka mazingira wewe usimuone mtoto wako.
No no, haijalishi, haijalishi, haijalishi.
Huyu jamaa hajawahi kupigwa, huyu jamaa. Yaani wewe, yaani anaweza kukuta matawi yako mwanangu.
Wewe nimeshawahi kupigwa. Ngoja nikuulize, ngoja nikwambie nilivyopigwa. Lakini sema niliondoka haraka kwenye hayo mapigo, niliondoka haraka sababu nilishayaona future.
Wanawake wa sasa hivi akishajua unampenda mwanao, hiyo ni leverage na hiyo ndio silaha anaitumia kwako.
Si ndio? Sikiliza, wanachoitumia ni nini bwana Eli bwana, hebu acha hizo. Wewe mtu mzima. Kwa mfano ukiwa Tanzania tofauti na huko.
Bosi, nina mtoto wangu, mara ya mwisho kumuona, mara ya mwisho namuona mtoto wangu alikuwa na miezi 8.
Ngoja nikwambie, ndio. Ehe.
Sasa hivi nitakuonesha hapa picha, she's old enough, sijamuonaga tena. Sasa kale katoto kananitafutaga Instagram, "Daddy, how are you?"
Kwa sababu kana mapenzi na wewe umekaonyesha mapenzi. Sikiliza Eli, hiyo ndo point unayo.
Sijamuonesha mapenzi, yeye alienda kuuliza, akaambia, akauliza babangu nani, akamwambia babako ni Mtanzania.
Tulie. Haijalishi, ndo anaanza sasa. Wewe ndo akija kugundua, yani ukaanza kuongea na wewe pale, ndo point unayotaka unayo nani fanya, kwa sababu sikiliza, ukiwa
Labda useme hivyo kwamba kanapokuja sasa pale ndio natakiwa nianze.
siku zote mtoto huwa anatafutaga baba, kwa sababu ngoja nikwambie Eli, mtoto anavyokuwa anavyoenda shuleni, tatizo linaanzia pale shuleni. Walimu wanaweza kasema mlete babako na mamako. Aya, mtoto ataleta babake nani, mamake nani. Sometime anakuja mama, anaanza kusema ngoja sasa baba hajaja, ngoja tukua anaweza kamwambia hata baba yako amekufa.
Wanawambiaga tumekufa.
Mtoto ataanza kujifikiria hata kama amekufa nionyeshe kaburi.
Wanalo mbaya sana wanawake siku hizi.
Mtoto kumbuka, mtoto wa miaka 5 anakumbuka future unless otherwise, sijui kama babake alikuwa sijui anafanyeje ambavyo
Wanawambiaga babako alikufa.
Mtoto wa miaka 5 anakumbuka mpaka future, mpaka miaka 50, mpaka ataanza kusahau huko akiwa miaka 70. Hata wewe ili ukumbuke.
Unaona hii
Yeah, I know.
sasa,
Sasa sikiliza
huyo hapo alikuwa mdogo, sasa hivi ni mtu mzima. Wewe huwezi amini.
Sawa, sikiliza. Tatizo unakutana na vyombo vya sheria. Mwanamke huwa kwani unafikiri nini? Wanawake wanakimbilia wapi? Si wanakimbilia kwenye vyombo vya sheria. Ukija Tanzania kuna dawati la jinsia, sijui kuna nini, kuna ile polisi. Yaani kwa mfano kama mmetengana au mmeachana, hawakimbiliagi huko. Eli, unajua hivi vitu.
Wanakimbilia huko.
Na ukienda nchi za nje napo kuna sheria zake, inategemea na upo Ujerumani, England au upo Canada au upo Marekani. Vile vile ukiwa na mtoto kama umeachana na mwanamke unaona
Canada mkiachana na mwanamke hamnagawana.
pamoja na pamoja hata kama ukigawana kila kitu.
Yaani kila kitu mnagawana,
Sikiliza, tuassume mali si kitu.
kama ni watoto
Mtoto sasa.
Ah, mali ni kila kitu bosi. Sasa hivi ndio wanachokimbilia hicho.
Naelewa. Wao wanakimbilia.
Nenda mahakamani bosi, sasa hivi nenda mahakamani bosi, hakuna mwanamke anayepigania ndoa yake, wote wanapigania mali.
Si kwa sababu hilo wazo alikuwa nalo toka mwanzoni. Mwanamke anayekupenda hana wazo hilo.
Labda yeah.
Eli, kaka Eli, mwanamke anayekupenda hana wazo la mali. Nakwambia kabisa. Mwanamke anayekupenda hana wazo la mali. Yeye ana fight muishi pamoja mpaka kufa.
Ngoja nimuulize MC. MC,
Ana wazo la nini?
MC,
La mali zako.
Wewe acha uongo.
MC hayupo bunge.
Ongeeni.
Naam.
Mwanetu namsikia anachosema.
Ah, huyu jamaa muongo huyo. Huyu jamaa muongo huyo. Hivi upo sehemu gani? Hapa Canada wenyewe, yani tu hela tu ndio inavurugika.
Unajua
Wewe
Mwanamke akiwa
tupo mazingira
unasema
anakupenda hana mwanamke akiwa anakupenda hana wazo la mali.
tofauti. Tupo
Hebu msikize Mahmudi.
yani huyu jamaa muongo huyo.
Mahmudi,
Da.
haya, haina shida.
Yes kaka.
Mahmudi, unakubaliana na bosi kwamba mwanamke akiwa anakupenda hana wazo la mali?
Ndio. Ni kweli sahihi, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na mke wangu tukajenga nyumba kule Tanzania, nikazaa naye mtoto mmoja, ila aliniachia mtoto akiwa na miaka 2.5. Sasa hivi mtoto ana miaka 19.
Akaenda wapi?
Sema fact yangu.
Tuliachana, yule mwanamke akarudi kwao. Akarudi kwao akaniachia mtoto na miaka 2.5. Sasa hivi mtoto wangu ana miaka 19, anaelekea form 4 sasa hivi. Tumejenga ile nyumba Hajarudiki tena na nyumba wala hajaulizia wala nini, ameniambia kwa kuwa nimekuacha na mtoto wangu,
Hajarudiki tena?
You see?
basi na hiyo nyumba mimi sina mpango nayo. Wewe kwa kuwa upo na mtoto wangu itamsaidia mtoto.
Fact hizo Eli. Fact,
Basi huyo mwanamke ni wa Kipemba.
fact. Hamna toka Kipemba bwana, wanawake
Hamna, mwanamke ni wa
Uongo kweli?
wanatofautiana.
Uongo kweli?
Kimakua, nimeoa Masasi.
Wanawake wanatofautiana kaka Eli.
Eh, nimeoa Masasi.
Mahmudi si mwanamke wa Kipemba huyo?
Eh, hamna, wa Kimakua, Makua kabisa Masasi kule.
Makua.
Eh.
Kwa hiyo unahisi alikuwa anakupenda sana.
Hajataka nafikiri ya kufikiria mali, alivyoona nimebaki na mtoto akaona hii nyumba hii itamsaidia mtoto. Hajaulizia chochote mpaka leo hii.
Na wewe ukuzaga tena baada ya hapo?
Kabisa kabisa. Sijapata mtoto tena, nikaja hivi niliposafiri nikapata tapeli mmoja, nikaacha mjamzito ana mwezi mmoja, kumbe ile mimba sijui ilitoka, nimeilea mpaka napigwa hesabu za hospitali na kila kitu, lakini baadaye
Sembuse hata kulikuwa hakuna mimba yoyote.
nikaamua mtoto amekufa, sijaona kaburi, sijaona chochote. Sasa hivi nimenyuti, sijatuma tena hela.
Kaeli, tupo pamoja, ngoja nimalizie huu mpira dakika 80.
Sawa. Sawa. Kwa ukaambiwa mtoto amekufa.
Nimeamua mtoto amekufa ghafla tu.
Ila
Tayari hapo nishatuma hela sana.
kaburi hujaliona?
Kaburi sijaona, sijaona mishemishe zote za msiba.
Ila wanawake bwana. Wanawake hatari. Yaani sasa hivi mwanaume ukitaka amani kaa peke yako.
Kabisa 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 kabisa.
Ukitaka amani ishi peke yako. Kama mimi mahusiano nilionao sasa hivi ndio ya mwisho haya.
Basi mpaka sasa hivi nimeamua,
Nikimaliza haya sitaki tena.
mpaka sasa hivi nimetulia, akawa napiga piga mizinga, nikawa bwana sasa hivi kila mtu aangalie biashara zake. Maana
Sitaki tena. Sitaki. Sasa hivi siwalaumu wanaume, siwalaumu wanaume ambao wanamkuta mwanaume ana miaka 50 yuko peke yake.
basi kwa basi kaka, ngoja kaka niwaache kidogo hapa, tunawasha injini maana tunatoka kidogo.
Okay jamani, asanteni sana, na mimi naenda natoka hapa naenda zangu kwa kumalizia mechi huko. Guys, thank you. Tuni tusalimie kabla sijafunga live.
Hamjambo leo.
Tuni,
Hello, hamjambo.
hatujambo, how are you?
I'm fine, thank you.
Umefika ndo tunaaga. So maybe kesho.
Haina shida, mbaki salama.